Malaika ni viumbe walio na nguvu na uwezo mkubwa kuliko wanadamu. Wanaishi mbinguni au katika makao ya kiroho, makao ambayo yako nje ya ulimwengu halisi. Malaika katika imani ya dini mbalimbali kama vile Uyahudi, Ukristo na Uislamu. Ni kiumbe wa kiroho tu anayeweza kutumwa na Mungu kwa binadamu. Katika Biblia Takatifu hawa wanatajwa tu katika jina maalum: Malaika Mikael, Malaika Gabriel na Malaika Rafael. Huku katika dini ya Uislamu ni kiumbe jepesi ambacho kimeumbwa kwa nuru, nacho huwa hakanyagi chini kama mwanadamu, bali huelea juu au kuketi ndani ya moyo ya mwanadamu. Mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa, Profesa, The Globe Documentary Kenya. Mungu alimtumia Yesu kuwaumba malaika. Biblia inasema Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote duniani, ikifafanua jinsi Mungu alivyotumia Yesu katika uumbaji. Nayo Biblia inasema hivi: vitu vingine vyote viliumbwa mbinguni na duniani, vitu vinavyoonekana na vitu visivyoonekana, kutia ndani malaika. Malaika hawaoi wala kuzaa. Badala yake, kila mmoja wa wana wa Mungu wa kweli aliumbwa. Malaika waliumbwa zamani sana, kabla ya dunia kuumbwa na Mungu. Mungu alipoiumba dunia, malaika wakaanza kupaaza sauti kwa kushangilia. Hiyo nayo utapata katika kitabu kitakatifu cha Biblia cha Ayubu, mlango wa 38 mstari wa 4 hadi 7. Biblia haitoi idadi mahususi wa malaika, lakini inaonyesha kwamba ni wengi sana. Kwa mfano, Mtume Yohana alipata maono ya mamia ya mamilioni ya malaika. Biblia inataja majina ya malaika wawili tu, Mikael na Gabriel. Ila malaika wengine walikiri kwamba wana majina, lakini hawakuyasema. Malaika wana nyutu zao binafsi, wanaweza kuwasiliana kati yao, wana uwezo wa kufikiri na wanaweza kumsifu Mungu. Pia wana uhuru wa kujiamulia kati ya mema na mabaya. Hilo lilionekana wazi baada ya baadhi ya malaika walipotenda dhambi kwa kujiunga na Shetani Ibilisi alipomwasi Mungu. Malaika mkuu zaidi katika nguvu na mamlaka ni Malaika Mikael, yule malaika mkuu. Maserafi ni malaika wenye cheo cha juu walio karibu na kiti cha ufalme cha Yehova. Nayo makerubi ni kikundi kingine cha malaika walio na cheo cha juu na mapendeleo ya kipekee. Kwa mfano, makerubi walilinda njia ya kwenda kwenye bustani ya Edeni baada ya Adamu na Hawa kufukuzwa kutoka humo. Mungu huwatumia malaika wake waaminifu kuwasaidia watu leo. Malaika wanatumiwa na Mungu anapoongoza watumishi wake kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Hivi karibuni malaika watawaletea wanadamu kitulizo watakapoungana na Yesu Kristo kupigana ili kuondoa uovu. Ingawa malaika wanahangaikia hali ya kiroho ya watumishi wa Mungu, hilo halimaanishi kwamba kila mmoja wetu ana malaika mlinzi aliyepewa mgao na Mungu wa kumlinda. Malaika hawalindi watumishi wa Mungu kutokana na kila jaribu au kila kishawishi. Biblia inaonyesha kwamba mara nyingi Mungu ataifanya pia njia ya kutokea na kumpa mtu hekima na nguvu za kuvumilia. Na hapo ndipo nafika tamati.
Mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa, Professor, The Globe Documentary Kenya. The Globe Documentary.